Serikali ya Urusi imeishtumu Ukraine kwa kujaribu kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani, yani drone, kwenye ikulu ya Kremlin nchini Urusi kwa lengo la kumuua Rais Vladimir Putin, hizi zikiwa ni shutuma kubwa zaidi ambazo Urusi imetoa dhidi ya Ukraine tangu vita dhidi yake ianze. Ikulu ya Urusi ijulikanayo kama Kremlin imesema inachukulia shambulio hilo kama hatua ya kigaidi iliyopangwa na italipiza kisasi wakati wowote popote inapoona inafaa. Urusi imedai kuwa Ukraine ilirusha ndege mbili zisizo na rubani kuelekea ikulu ya Urusi jana usiku katika kile inachodai kuwa ni jaribio la kumuua Rais Vladimir Putin. Rais wa Urusi hakuwepo katika jengo hilo wakati huo, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov amesema. Afisa mkuu wa rais wa Ukraine Mykhailo Podolyak amesema Ukraine haina uhusiano wowote na tukio hilo linalodaiwa kutokea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa sasa yuko nchini Finland na anapanga kusafiri hadi Ujerumani kwa dhumuni la kuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka kwa washirika wa Magharibi. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.